Hizi ladha ambazo watu wengi wamekuwa wakitamani zitokee pengine zinaweza kwenda kutokea baada ya Rayvanny kuposti clip ya kuonesha kwamba kuna wimbo wake mpya ambao unakuja, ndani ikisikika sauti ya Marioo, lakini pia ndani ikisikika sauti ya Harmonize. Ladha hizi umetamani kwa muda mrefu sana. Naenda kuzungumza na Ding'aro hapa ambaye yeye ataenda kuniambia kwa namna yake ametazamaje ikitokea watatu hawa wamefanya ngoma moja. Mzee wangu, umesikia kwanza kionjo alichoposti Vanny Boy?
Yeah, so mnisikilizisha?
Nimekusikilizisha.
Nimekisikiza shehe wangu.
Sasa kwa mtazamo wako ukitazama ikitokea ngoma hii wakafanya ngoma namna ile, itakuwa ni ngoma namna gani? Lakini pia itamfikisha wapi Rayvanny, Harmonize na Marioo?
Sio itamfikisha wapi Rayvanny? Rayvanny huu ni mwendelezo wake. Ukiniambia Rayvanny itamfikisha wapi maana yake unamkosea.
Sasa si lazima akifanya ngoma lazima aangalie target.
Mwendelezo. Harmonize, Rayvanny, Marioo akishatoa kitu maana yake ni mwendelezo. Hamna, labda nikuibie siri moja. Kuna nyimbo hapa imetoka hapa juzi kati hapa, ameshirikishwa jamaa yenu.
Nani?
Huyo babu yenu.
Diamond.
Kaimba vitu vya hovyo kabisa shehe wangu.
Hiyo nazungumzia My Darling.
Umeelewa sio? Yaani umepewa chance ya kolabo kubwa kama ile, nyimbo kubwa kama hivyo, umesema nyimbo ndani. Wewe ndio umekaa na mkweo au ndio umekaa na mama yako? Utasikiza ile nyimbo? Sasa tuambiane kweli, vitu vya hovyo kabisa vimeimbwa mle ndani shehe wangu. Ni vitu vya hovyo shehe wangu. Vitu vya hovyo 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 hovyo.
Hapo unazungumzia ngoma gani? Kuna au hii Darling ambayo ameshiriki?
Kuna mimi nimeshazungumzia hamna nyimbo bana, wewe kuna na nyimbo, wewe kuna na dakika 10 bana, nyimbo na dakika 10 ndugu yangu, nyimbo na dakika 10. Naizungumzia ile nyimbo ya Chili sijui nini nini, Chela sijui Maidari, mbona Diamond kachemka?
Chela inaitwa Darling, My Darling.
Wewe nisikize mimi, na kama mtu anataka aje na fact. Mondi pale kachemka jamaa.
Kwa nini?
Hamna chokiimba mle ndani. Hivi nini? Hii nini shehe wangu hii? Hii nini? Hii nini shehe wangu?
Mimi sijui.
Hujui, kamuuliza hii nini? Hamna kitu shehe wangu. Analeta matusi, analeta vitu vya ajabu. Umepewa collab kali ndugu yangu, uwa international utoboe. Sasa kwa international mpaka lini utaimba nyimbo international mpaka sasa hivi?
Alifanya Koma Safari.
Kwa sababu international. Shangeenda kule kwenye vituo vya mbona wamemchomoa? Ile nyimbo sio ya kwetu. Ile nyimbo kwa South Africa, sio Bongo Flava ya shekhe. Wazungu wanaelewa. Yaani uweze kwenda kwenye hizo sehemu wetu ukasema eti tukuweke. Wana hii nyimbo ya wapi? Ile ni piano, nyimbo ya Kabulu, sio nyimbo ya Bongo Flava, na ndio maana nyimbo ilichomolewa mapema kabisa. Uone feeling ingekuwa single again ingechomolewa.
Hapana.
Bongo Flava reality kabisa. Shansoma. Kwa Masava maana yake kile ni kikundi cha wahuni. Umesema sijui nyimbo ya watu, alafu mbaya zaidi umewachukua watu wenyewe hao hao mwaweke kwenye nyimbo, alafu nataka hiyo nyimbo ikashindane tuzo na wanaume kweli, inakuja akilini. Sikiliza nikwambie kitu. Nyimbo ya Mwambino aliyeshirikisha, nilitegemea Mwambino pale ataimba vitu ambavyo yes, hata wenyewe wanasema yes, huyu bwana tumpe collab. Kaimba kitu gani shehe wangu? Sio kwamba msanii mbaya, lakini kuna muda mwingine Mwambino anatuangusha. Imba kwenye nyimbo zako ovyo ovyo sawa, lakini ukipewa collab kama ile, umeomba collab kubwa kama ile pale, umepewa nafasi. Kwa nini usivunje? Kwa nini usiue?
Watu wanasema mashairi yake.
Blaza, Kifanya alitoa ngoma hapa.
Mashairi yake
Manini inaitwaje wewe? Tetema akamshikisha Maluma sijui yule Faransa yule.
Tetema remix.
Umeona Mfaransa mpaka ameshoboka kuja kufanya kazi na Rayvanny kwa nini? Rayvanny lile goma si ndio bwana, aliacha utani, aliacha masiara. Alikuwa yani kuna njia alikuwa anaitafuta. Sawa, lile goma lilipopenya tu Faransa tu anacheza. Maluma chap kampigia simu, moyo dogo, sio kweli. Nataka niwepo huko kwenye Unyamwezi. Umeona sijui? Rayvanny hajakanyaga kwenye chat ya BT, hajakanyaga kwenye chat ya nini ya Grammy, kwenye red carpet hajaenda. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu mwanao alikuwepo kwenye nomination hiyo, kwa hiyo lazima awepo kwenye ile ngoma.
Lakini Tetema hiyo hiyo Diamond Platnumz ndio ambaye ameshiriki mule.
Kama alishiriki Mwambino, mbona ngoma ile kwenda kokote? Kwa hiyo kama Mwambino ameshiriki kwenye ile nini kwenye ile ngoma, sawa, nakubali. Ilipita. Kwa hiyo amekuja kuomba collab Mnyamwezi. Alafu Mnyamwezi ndio kaipeleka ngoma kimataifa. Au Diamond ndio amepeleka ngoma kimataifa? Aliyepeleka ngoma kimataifa nani? Hebu niambie. Wewe.
Ameiona kwa sababu ya Tetema ya kwanza. Ndio maana akaomba fanya collab. Maana yake amemuona Diamond yuko ndani mule na Rayvanny. Kwa hiyo ameona ladha ni nzuri.
Nyimbo nani kaipeleka nje?
Maalum.
Sasa je? Ndio unajua kabisa Mwambino uwezo wake mdogo. Chukua hii brother. Hamna msanii ambaye amepiga collab nyingi sana za nje Tanzania hii kama Diamond. Uongo?
Kweli.
Akienda kupiga show Marekani kinatokea kitu gani? Ajibu mwenyewe hapa.
Watu wachache, wengine wengi.
Kwa nini? Kwa nini Lema tu Lema sasa alimshikisha kwenye nyimbo yake nini kwenye EP yake ya 4. Lema sasa hivi anapiga show mbele ya nani? Bao ndio anapiga show mbele ya Messi, Ronaldo yuko pale. Mbappe anapiga makofi. Lema mtoto mdogo pia amezaliwa juzi, mtoto ana 2000 yule. Sawa bana. Leo tunavyozungumzia hapa ni international ndugu yangu brother.
Ndio.
02 Arena Uingereza anajaza dogo janja. Marekani anajaza watu wanalia. France juzi kata amejaza watu wapi huko sijui Qatar sijui wapi huko. Wewe unatamasiala ndugu yangu.
Na
Mtoto mdogo tu Lema ambaye yupo kwenye lebo ya Don Jazzy. Ushansoma? Yaani yupo kwenye lebo dogo anapasua anga. Ehe, hawa walijifanya wao mabigi, wao walipokosa sekunde, wao walipokosa sijui kwa masaa wamefikia wapi? Ndio nyimbo zao kuna nazi nama. Kuna nazi nama. Mkenya hata Mganda asikizi upuzi blaza. Wewe nisikilize.
Diamond amepata nafasi ya kuperform Summer Jam, lakini
Nisikilize shehe wangu, Mwambino kashapata nafasi nyingi za kuperform nje.
tamasha kubwa
Matamasha mangapi kasha perform kafanya kitu gani? Ameenda ule tamasha la mwisho amefanya kitu gani? Wamempigisha show mchana na alamiko anapigisha show mchana, una vibe la kupigisha show usiku, usiku anapiga kina Tyla, akina Lema, akina Davido, akina Wizkid, au sio bana? Mmesema sijui amealikwa show ngapi nje? Labda uniambie Rayvanny kila show anayealikwa, wewe mwenyewe unaona Rayvanny show akialikwa nje, anafanya balaa gani?
anaua.
Twende mbele twende nyuma. Unajua lazima tuambiane ukweli ili mziki wetu uende sehemu nzuri. Sawa? Rayvanny kwa nini akialikwa kupiga show mbele anakimbiza utasema labda yeye ndio ameenda show. Kwa nini Mwambino kila akienda nje show hizo anazoalikwa anachezea kwa nini?
Sawa. Kwa meneja, kwa tafsiri yako ni kwamba Rayvanny ameangalia nani wa kufanya naye ngoma zitaenda. Ndio maana akafanya na Harmonize, amefanya na Marioo.
Ndio maana nimekwambiaje Rayvanny anajua. Sawa bana, chukua hichi. Rayvanny alicome back kwa blaza. Sawa bana, Harmonize. Likapigwa goma gani? Kama unakumbuka.
Toka kidogo.
Mkumbushe huyo jamaa wako, naona yeye kidogo amesahau. Rayvanny baada ya ugomvi mwingi na Harmonize kwa mara ya kwanza anapatana, goma gani limetoka, chupa ipi? Amna Makonde mshamba, au sio bana? Au nakosea? Amna Mnyakyusa mshamba.
Disconnect, disconnect.
Sijui unanielewa sijui. Ngoma hatari mno. Rayvanny kaenda kuchukulia tuzo hapo kama na kumbukumbu Dubai. Ngoma fulani vya mezi yenye asili fulani hivi na akachukua tuzo. Au sio bana? Akaja kurudi kwa Diamond, ananesa nesa. Au sio bana? Imeenda wapi?
So nasema kama kafanya
Lazima tuambie, shehe tulia. Tulia hapo hapo. Nisikize brother. Rayvanny akipiga ngoma na Harmonize, ngoma inaondoka kwa sababu gani? Hawa watu wana utatu fulani hivi mkali mno. Unajua ukungu bado wa Rayvanny na Harmonize upo eh? Sasa Rayvanny na Diamond wamezoeana, kwa hiyo tumeshawazoea.
watu washazoea.
Sijui unanielewa? Wewe unafikiri Nesa Nesa pale huko angedondoka mjomba Marioo au angedondoka mjomba Mchumali, ingeenda wapi ile ngoma?